Fahamu Ziona Chana, kidume aliyeoa wanawake 39 na kuacha watoto 94. Aliwezaje kuoa na kuzaa watoto wengi kiasi hiki? Ni mbinu gani bwana huyu alizokuwa akizitumia kuishi na familia kubwa kiasi hiki? Eti unaambiwa alijenga gorofa lenye vyumba 100 na shule kwa ajili ya watoto wake pekee. Na unaambiwa haijawahi kutokea wake zake kugombana hata mara moja. Katika Biblia Takatifu, kitabu cha Mwanzo ambacho kinaeleza kuhusu uumbaji wa Mungu, yapo maandiko yanayosema kwamba baada ya Mungu kumuumba binadamu kwa mfano wake, mwanaume na mwanamke, aliwabariki kisha akawaambia, "Zaeni na mkaongezeke, mkaijaze tena dunia na kuitiisha." Maandiko haya yanapatikana katika Mwanzo 1 mstari wa 22. Na hapa kusudi la Mungu kwa wale wafuatiliaji wa Biblia watakubaliana nami katika hili. Bwana we, sasa unaambiwa miongoni mwa watu ambao wamelitendea haki agizo hili la Mungu la kuzaliana na kuijaza dunia, basi Ziona Chana anaweza kuwa anaongoza. Kivipi? Mpaka anafikwa na mauti Juni 14 mwaka 2021, kidume aliacha jumla ya watoto 94. Na pengine unaweza kushangaa na kuhisi mwandishi amekosea. La hasha, Ziona Chana ameacha watoto 94. Kuongezea hapo hapo ni kwamba kidume huyu alikuwa na jumla ya wake 39. Ameacha pia wajukuu 33 na vitukuu kadhaa. Unaambiwa familia yake mpaka anafikwa na mauti ilikuwa na watu 188 na kumfanya aingie kwenye rekodi mbalimbali duniani. Ya kwanza akiwa ndiye mwanaume mwenye watoto wengi zaidi duniani, lakini kubwa kuliko yote anatajwa kuwa ndiye mwanaume mwenye familia kubwa zaidi duniani. Unaweza kuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua mwamba huyu ni nani? Aliwezaje kuwa na wake 39? Amewezaje pia kupata idadi kubwa kiasi hicho ya watoto na wajukuu? Twende pamoja katika makala haya tukichambua kitu kimoja baada ya kingine kumhusu Ziona Chana. Alipozaliwa Julai 21 mwaka 1945, wazazi wake walimpa jina la Ziongaka Chana. Alizaliwa katika familia ya kidini ambapo baba yake alikuwa ni kiongozi wa Chana Pawl, dhehebu lake alilolianzisha mwenyewe, huku likifuata misingi ya Kikristo lakini likihimiza zaidi katika kuoa wake wengi na kuwa na watoto wengi ili kutii agizo la Mungu la kuijaza dunia. Awali dhehebu hilo lilikuwa na makao makuu yake katika kijiji cha Batwang kilichopo katika milima Mizoram iliyopo nchini India, kwenye mpaka kati ya nchi hiyo na Bangladesh pamoja na Myanmar. Asili ya Ziona ni katika kijiji cha Baktawng kilichopo katika wilaya ya Serchhip ya Kati, takriban kilomita 100 kusini mwa Aizawl, mji mkubwa wa jimbo la Mizoram. Akiwa na umri wa miaka 17 tu alioa mke wake wa kwanza aliyefahamika kwa jina la Zatiange, ambaye alikuwa amemzidi kwa miaka 3, huku mwanamke akiwa na umri wa miaka 20. Ni hapo hapo ndipo alipoyaanza maisha ya familia, na inaelezwa kwamba kuna kipindi aliweka rekodi ya juu ya kuoa wanawake 10 ndani ya mwaka mmoja. Katika maisha yake yote, jambo kubwa alilokuwa akilipambania zaidi katika familia yake ilikuwa ni nidhamu. Ilikuwa ni kosa kubwa kwa mwanafamilia yeyote kufanya jambo la utovu wa nidhamu kwa mwanafamilia mwingine, na inaelezwa kwamba hiyo ndiyo siri kubwa iliyomfanya amiliki familia kubwa kiasi hicho, akiishi kwa amani na upendo. Unaweza kujiuliza, Bwana Ziona aliwezaje kuishi na familia kubwa kiasi hicho? Walikuwa wakiishi vipi na kulala wapi? Jibu ni kwamba jamaa alijenga jengo kubwa la ghorofa 4 ambalo ndilo familia nzima ilipokuwa ikiishi. Jengo hilo lilipewa jina la Shuan Tararan au jumba la kizazi kipya, na lilijengwa kwenye kijiji alichozaliwa cha Baktawng, huku likiwa na takriban vyumba 100. Katika nyumba hiyo Ziona alikuwa na vyumba vyake viwili vilivyokuwa ghorofa ya chini, ambavyo wake zake walikuwa wakibadilishana zamu ya kwenda kulala naye kama ratiba walivyojipangia ilivyokuwa ikisema. Mbali na nyumba hiyo, jamaa pia alijenga jengo jingine lile lililofahamika kwa jina la Kuwalbak, ambalo lilikuwa ni maalum kwa ajili ya makazi ya wageni waliokuwa wakitembelea familia yake. Wake zake wadogo walikuwa wakiishi naye kwenye ghorofa ya chini, huku vyumba vyao vikiwa karibu na chake, na inaelezwa kwamba kwa siku alikuwa akihudumiwa na wake kati ya 7 au 8 ambao kazi yao ilikuwa ni kumtimizia mahitaji yote muhimu ya siku, na huku walikuwa wakipangiana zamu kumhudumia. Wake zake wakubwa walikuwa wakiishi kwenye ghorofa ya kwanza, na inaelezwa kwamba kamwe hakuwahi kutokea ugomvi wowote baina ya wake zake hao wakubwa kwa wadogo. Walikuwa wakiishi kwa kupendana na kuheshimiana, tofauti na wake wenza wengine ambao kwao vibweka, vimbwanga na vituko vya kila aina huwa viishi hata kama hawakai nyumba moja. Kati ya wake zake hao 39 inaelezwa kwamba 22 walikuwa na umri wa chini ya miaka 40, au kwa lugha nyepesi bado walikuwa wabichi, na hawa walikuwa wakipewa upendeleo wa kukaa naye kwa muda wa wiki nzima kila mmoja kulingana na ratiba. Inaelezwa ya kwamba mabinti zake 26 tayari wamekushaolewa, hivyo wanaishi na familia zao mbali na makazi ya familia yake. Lakini mara kwa mara wamekuwa wakimtembelea, na yeye ndiye mwenye jukumu la kutoa majina kwa wanaye na wajukuu zake, ambapo aliwahi kukaririwa akisema anayakumbuka majina yote ndani ya kichwa chake. Na huku pia Chana alikuwa akiishi na wakwe 14, wanawake walioolewa na watoto wake wa kiume. Swali ni je, aliwezaje kuitunza familia? Ni kwa jinsi gani alikuwa na uwezo wa kulisha familia kubwa kiasi hiki? Unaambiwa Ziona alijenga misingi ya familia yake kuwa inazalisha chakula chake kupitia mashamba makubwa aliyokuwa akiyamiliki. Mgawanyo wa majukumu katika familia ya Chana unaweza kuufananisha na jeshini. Unaambiwa kazi ya upishi inafanywa na wake zake, kazi ya usafi wa mazingira, kufua na usafi wa nyumba zinafanywa na wanaye wa kike, ambapo watoto wa kiume kazi yao ni kuchunga mifugo ya familia na kufanya shughuli za shamba. Lakini pia wanaume wote walikuwa na jukumu la kushiriki kwenye shughuli za ufundi seremala na ule utengenezaji wa vifaa vya aluminium vikiwemo vyombo vya nyumbani, zote zikifanywa kwenye viwanda vidogo viwili vilivyokuwa vikimilikiwa na Chana. Unaambiwa kwamba Ziona pia alifungua shule maalum kwa ajili ya wanawe na wajukuu zake, ambapo kaka yake ndiye aliyekuwa akiisimamia. Masomo katika shule hiyo yanaendeshwa kwa kufuata mtaala wa serikali ya India, lakini pia kuna masomo maalum yameongezewa, ikiwemo kuhusu dhehebu la Chana ambalo baba wa familia ndiyo kiongozi wao. Licha ya ukubwa wa familia hiyo, bado alikaririwa akiambia Reuters kwamba eti alitamani kuiongeza zaidi, kwani yeye anaamini alikuwa ni mtu aliyebarikiwa. Na alipohojiwa miaka ya hivi karibuni, Chana alisema kwenye mlo wa jioni walikuwa wakitumia kuku 30, kilo 60 za viazi na kilo 100 za mchele kwa mlo mmoja. Vyakula hivyo vilipikwa kwa pamoja katika jiko moja. Na mnamo mwaka 2013 Ziona aliadhimisha siku yake ya kuzaliwa, yani birthday, ambapo zaidi ya wageni 150, wengi wakiwa ni watalii kutoka sehemu mbalimbali duniani, wote walifanikiwa kuhudhuria. Akiwa na umri wa miaka 76, Ziona aligundulika kuwa na maradhi ya presha ya kupanda na kisukari, na mnamo Juni 7 mwaka 2021 alizidiwa na kukimbizwa hospitalini. Hali ikazidi kuwa mbaya, ambapo Juni 11 alikata kauli, na akiwa katika hali hiyo, madaktari wakagundua kwamba pia alikuwa na ugonjwa mwingine wa anemia uliosababisha upungufu mkubwa wa damu. Kutokana na hali yake kuzidi kuwa mbaya, Juni 13 mwaka 2021 alihamishwa kutoka hospitali ya Baktawng alipokuwa akitibiwa na kupelekwa katika hospitali ya Trinity katika mji wa Aizawl, na dakika 10 baadaye, baada ya kufikishwa hospitalini hapo, aliaga dunia. Kanisa la Channa Pawl alilokuwa akiliongoza lilianzishwa Juni 12 mnamo mwaka 1942, na mwanzilishi wa kanisa hilo ni baba yake mzazi pamoja na mjomba wake aliyefahamika kwa jina la Kwang Tuaha. Mpaka sasa kanisa hilo lina jumla ya waumini 2000 ambao wanaishi katika kijiji cha Baktawng. Kwa kipindi kirefu familia hiyo ilikuwa ni kivutio kikubwa cha utalii, ambapo wageni kutoka nchi mbalimbali walipata fursa na walikuwa wakiitembelea kujionea kwa macho yao ukubwa wa familia hiyo na jinsi ilivyokuwa ikiendesha maisha yake. Na huyo ndiye Ziona Chana, kidume aliyeoa wanawake 39 na kuacha watoto 94. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim kwa msaada wa mitandao. Imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Daboy Official. Kwa maoni na ushauri. Hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.